Yeah, but nini, so nyinyi we si ni Gen Z kabisa. So kama Gen Z unaona msha move beyond tribe, ama pia nyinyi kaa sisi mtakuwa swayed like itafika hiyo time alafu
Vile tu kuna time yenye kuna tu some people, unajua huwezi change kila mtu, but a bigger percentage of our generation don't care. Mi niko na mabeshte wengi wenye unless najua jina yako ya pili, sijuangi hata ni tribe gani.
Yeah.
Unaona, si ka kitambo najua kulikuwa na hiyo ya, we ni wa, unaona, but sahi
Pia si hatukuwa najua jina ya pili haikuwa ina nini, but kuna ile bado tribal politics ilikuwa ina thrive bado.
So I feel like ime nini, but bado kuna some characters where it's like bado tu kuna watu tu wako na hiyo direction ya mtu wetu, mtu wetu. Juu kuna time pia kulitokea sijui watu wametoa nini wakisema hao ndio sijui wa Gen Z, wakisema I think they were paid by the government, wakisema hao ni Gen Z na hawataki sijui nini,
Then alikuwa mapie wa politicians.
something like that.
Yes.
So you see there will always be people who will go that direction. So the hope is that hao wenye wana think critically na wana choose watu critically instead of nini, wakuwe wengi, ikuwe saa point yenye we are electing people that make sense. For example, last election tunaona tulivote Ruto ni kama alidominate everything, like MPs, like legislature, like everything akona, he has a hand in everything.
Yeah. Every arm.
Kama huyu mse mwenye alikuwa anasema media izimwe, apparently ni alikuwa sijui media sijui nani wake.
Mgonyi.
So you see he is everywhere. So we have to watch that isifanyike hivyo tena. Juu the more power mtu ako nayo, maybe kuna vitu angekuwa anaogopa kufanya juu ana feel watu wa nini wata nini.
Yes. Yeah, anaweza kuwa impeached.
Sahi hakuna, it's us, ni kama people too against the whole political class. So what are we doing?
Unajua Mwaf, kuna point fulani amesema nataka kupick from there.
Yes.
Hii pattern ya our politics, you are more popular ukiwa opposition. So why Ruto alikuwa embraced venye unye alimsideline, Raila akaingia ndani.
Yes.
So Ruto akaanza kupose like he's now for the people.
The good guy
So everything bad that is happening in the government, umse alikuwa na
ni wale.
Yes.
nayo narrative ya hustler na nini na nini. So I think wasee waliembrace hiyo factor. Kila msana cheki sa life yetu, mse akiingia, inaenda kunini.
Atatusaidia.
And here I'm here
Yeah.
He's so manipulative.
to kick out.
Akakuwa the poor man, the poor guy. Ase ni
The hustler.
The hustler.
wadosi, akakuwa the hustler. So I think wasee wanafaa kuangalia the bigger picture venye amesema. Mi personally mse nitaamka kukinyesha niende kuvote ni wase kama kina Sifuna ama Omtatah.
Yes.
Ase na feel ni wase genuine na kosi, alafu amekuwa consistent.
Maraga.
Umse unibamba politically. If I'm to become a politician, Gachagua is one of my favorite people. Venye udeliver.